Zote za Mau Mau zile zilikuwa zimekwama. Boss, teremusha hii nini yako, kuna wananchi kule nyuma. Boss, teremusha hii. Asante. Thank you very much. Tunaelewana? Neguo. Bas, teremusha chini. Asante sana. Vile vile zile barabara zote za Mau Mau ambazo zilikuwa zimekwama, hizo barabara nimezikwamua, nimeweka shilingi bilioni 2, na kwa mapenzi ya Mungu tunataka kuzikamilisha by next year, barabara zote za Mau Mau ziwe zimekamilika. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Leo vile vile nimefika hapa kwa sababu watu wa Murang'a muliniambia wakati tunapanga mambo ya stima tuhakikishe tumepanga mambo ya stima ya Murang'a. Na kwa miaka 3, munisikize jameni, kwa miaka 3 tumeongeza watu ambao tumewawekea stima Murang'a, 37,000 new households in Murang'a County tumeweka stima. Na mimi nawaambia watu wa Murang'a, mwaka huu wa 2026 tumewapatia 1.1 billion kuunganisha manyumba 14,000 mpya kwa huduma ya stima hapa Murang'a. Murang'a hoye! Murang'a hoye! Munasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Leo vile vile nimefika hapa kwa sababu ya programu yetu ya affordable housing. Mimi nilisimama kwa hii kiwanja nikawaambia watu wa Murang'a, nitapanga mambo ya affordable housing, nitapanga mambo ya masoko na tutapanga hostels ya vijana wetu. Today I stand here in the middle of Murang'a kusema serikali ya Kenya, huyu Alice Wahome akiwa ni waziri wangu wa mambo ya housing, tumeweka bilioni 27 kwa mpango ya affordable housing, kwa mpango ya hostels na kwa mpango ya masoko ya watu wa Murang'a County. Murang'a hoye! Sikizeni watu wa Murang'a, sikizeni watu wa Murang'a. Mimi nawaeleza ya kwamba I am ready to be held by my word. Yale nilisema hapa, mimi niko tayari kufanya mtihani mwaka ujao, kwa sababu ile affordable housing manyumba 6,800 inaendelea hapa Murang'a. Nimetoka hapa kwa prisons, hapo tunajenga nyumba 165 nimeanzisha leo, ghorofa 14 tutajenga hapo hapo. Vile vile tutajenga nyumba zingine 370. Makenji tumejenga manyumba kule, Maragua tunajenga manyumba kule, Mathioya tunajenga manyumba, kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni si ni kulipa. Hapa hapa Murang'a, mimi nimetoka hapa chini, hii soko ya Kayole, ni kweli ama si kweli? Si hii soko ya Kayole ilikuwa ya makaratasi? Leo hapa Kayole, hapa Murang'a town tumewajengea soko. Mimi natuma huyu deputy president akuja hand over next month, hiyo soko itakuwa imekuwa tayari. Neguo kana tiguo? Tuendelee ama tuendelee? Sikizeni ndugu zangu watu wa Murang'a, hapa Murang'a tunajenga soko 25. Tumeweka pesa ya serikali bilioni 2.5 na soko hizo zote tumeanzisha tayari na inaendelea mbele. Tuendelee ama tuendelee? Hapa hapa Murang'a, Murang'a University, Michuki TTI na TTI zile zingine zote tunajenga hostels ya hawa vijana wetu. Hostels tunazojenga Murang'a ni ya vijana 7,000. Saa hizi nimetoka hapa Kiharu Technical Training College, pale Nimeanzisha ujenzi wa manyumba 580 ya vijana wa Murang'a, Kiharu Technical. Pale tunaweka shilingi milioni 300. In the next one year, our young people, they are going to stay in decent accommodation in our TVETs, in our universities, and in our Kenya Medical Training Centers. Murang'a hoye! Murang'a hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nasimama hapa katikati ya Murang'a kuwaambia ndugu zangu watu wa Murang'a, leo hii mnajua pale tulisema tupanue mahospitali. I am standing here, nilisema wakati nilikuwa hapa, nilisema tutabadilisha NHIF. Niliwaambia tutakuwa na bima ya afya mpya ambayo haitabagua Wakenya. Tutakuwa na bima ya afya ambayo haitabagua wale hawana kazi. And today here in Murang'a, watu wa Murang'a 452,000 tayari wamejisajili ndani ya SHA. In the last one year we have paid 2.2 billion shillings to mahospitali ya hapa Murang'a, kwa sababu tumesema hatutaki tena mwananchi auze shamba yake ama auze ng'ombe yake ama afanye harambee ama auze mali yake ati alipe gharama ya hospitali. Tunasema gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya SHA inayosimamiwa na serikali ya Kenya. Murang'a, tunaelewana ama hatuelewani bwana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nilisimama hapa Murang'a nikawaeleza watu wa Murang'a ya kwamba tutapanga mambo ya CBC, tutapanga elimu ya watoto wetu. Nyinyi mnajua 2022 tulikuwa na shortage ya walimu, tulikuwa na shida na madarasa na tulikuwa na shida na my university funding model. In the last 3 years we have hired 100,000 teachers. In the last 3 years we have built 23,000 classrooms. In the last 3 years we have changed the funding model. Leo vijana wetu wote wanapata pesa kwa sababu tumesema kila mtoto wa Kenya asome university bila ya kubaguliwa, bila ya kudharauliwa, hata kama mzazi wake hawezi kulipa. Murang'a hoye! Murang'a hoye! Mimi nawauliza, si nilisimama hapa Murang'a nikawaambia nitapanga kilimo? Ni kweli ama si kweli? Bei ya mbolea 2022 si ilikuwa 7,000? Leo bei ya mbolea ni 2500. Ni kweli ama si kweli? Watu wa Murang'a, nilisimama hapa nikawaambia nitafukuza cartel wale wanasumbua wakulima wetu wa chai, wa kahawa, wa sukari na hata wale wa maziwa. Ni kweli ama si kweli? 2022 bei ya kahawa ilikuwa shilingi 50, shilingi 70 kwa kilo moja. Leo Kenya hii, kwa sababu tuliwafukuza wakora, tukaondoa macartel, bei ya kahawa leo kilo moja ni 100, 120, 130, 140 ikielekea 150. Na mimi nataka niwahakikishie bei ya kahawa itazidi na kupanda kwa sababu I know what I am doing. Nyinyi mnanielewa jameni? Tuendelee ama tuendelee? Watu wa Murang'a, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka wale jamaa watuletee fitina na vitimbi? Mnasema tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni, watu wa Murang'a? Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Si ndio? Ama namna gani? Sasa watu wa Murang'a, Murang'a hoye! Kiharu hoye! Mimi nauliza nyinyi waungwana wa Murang'a, si ndio? Mimi nawauliza, mimi ni mtu mgeni hapa Murang'a? Mimi ni mgeni hapa Murang'a? Si nimekuja hapa mara nyingi? Si tumejenga kanisa pamoja na nyinyi? Si tumejenga barabara pamoja na nyinyi? Si tumejenga masoko pamoja? Si tumeunganisha stima pamoja?
Si tumesomesha watoto wetu pamoja hapa Murang'a High School, si mimi nimejenga? Ni kweli ama si kweli? Sasa niwaulize wale ambao wanajaribu kushindana na mimi, wako na mpango yoyote mkiwapima? Kuna kazi yoyote wamefanya hapa Murang'a? Kuna hospitali yote wamejenga hapa Murang'a? Kuna shule yote wamejenga hapa Murang'a? Mimi nawauliza watu wa Murang'a, si nyinyi ndio mtaamua? Si mtaamua viongozi? Si mtaamua MCA, mbunge, governor, senator, women rep, mpaka rais? Si nyinyi ndio mtaamua? Nawauliza, siku mtaamua, mnaamua kiongozi kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sababu ya matusi ama kazi? Kwa sababu ya vitimbi ama kazi? Kwa sababu ya matusi ama kazi? Si ni kazi ya kila mtu itamuokoa? Si kila mtu akuje na kazi yake? Ama namna gani, watu wa Murang'a? Si mimi William Ruto nitakuja kusimama hapa niseme kazi ile mimi nimefanya ya barabara, ya stima, ya soko, ya affordable housing, ya maziwa, ya kahawa. Si kila mtu aseme yake? Leo tena mimi nimefika hapa Murang'a kwa sababu vile mimi najenga stadium kubwa ya Talanta kule Nairobi, nimesema hata watu wa Murang'a wanahitaji na wanastahili wawe na stadium yao. Murang'a hoye! Sikizeni watu wa Murang'a, hapa hapa Mumbi hapa chini tumewawekea milioni 950 kujenga stadium ya kimataifa ambayo inatoshana na watu wa Murang'a, na hiyo stadium itakuwa tayari kabla ya Disemba mwaka huu. Mimi nitakuja kufungua hiyo stadium. Murang'a hoye! Murang'a hoye! Niendelee ama nisiendelee? Tuendelee ama tuendelee? Kwa hivyo nyinyi wa Murang'a, watu wa Murang'a mnasemaje? Ati Murang'a mnasemaje? Ati Murang'a mnasemaje? Ati Murang'a mnasemaje? Ati Murang'a mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Murang'a, nione tutam ya watu wa Murang'a. Sasa ndugu zangu, nyinyi watu wa Murang'a mko mbele sana. Sikizeni bwana. Sasa niwaulize watu wa Murang'a, wale majamaa wanajaribu kushindana na sisi, wale majamaa wanajaribu kushindana na sisi ni watu wa matusi mingi, kisirani mingi, hasira mingi, matusi mingi, lakini kazi hawajui, mpango hawana, ajenda hawana, sera hawana, mpango hawana. Ni kweli ama si kweli? Kwani nyinyi watu wa Murang'a mumewasikia ajenda ya hiyo watu? Mumesikia ajenda yao? Mambo yao watakuja hapa Murang'a, watasema mambo tatu. Watasema Kasongo one term must go. Sasa hiyo ni sera, hiyo ni sera ya kupeleka mtu mahali popote. Ati ile kazi kubwa wamefanya, ile ajenda kubwa mmesukuma, ati nikutafutia mimi jina ya Kasongo. Hata museme Kasongo mara ngapi, mimi nitajenga stadium Murang'a, mimi nitajenga masoko Murang'a, mimi nitajenga barabara Murang'a, nitaunganisha stima Murang'a, nitajenga hospitali ya Kenneth Matiba Murang'a, nitabadilisha Murang'a kwa mambo ya maendeleo. Neguo kana tiguo, neguo kana tiguo. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nawaambia wale majamaa, nyinyi mutaniuliza kwa maneno, nyinyi mutaniuliza na matusi na kiburi mingi, mimi nitawajibu kwa vitendo. Tutajenga hii Murang'a, mshangae. Murang'a hoye! Murang'a hoye! Tuendelee ama tuendelee? Nyinyi watu wa Murang'a, si nyinyi ndio mtaamua? Si kila mtu apimwe na kazi yake? Ule wa matusi atafutiwe ratili ya matusi apimwe, ama namna gani? Tuko pamoja? Kwa sababu tuko na viongozi wengi, na mimi nataka niwaambie watu wa Murang'a, Hakuna mtu atanitisha Murang'a hii. Mimi nimekuwa rafiki ya watu wa Murang'a na mimi nimepangana na watu wa Mulima vile mimi nilianza karibu miaka 20 iliyopita. Kuna watu wanafikiri ya kwamba watakuja kunipigia makelele, ati waniletee matusi, ati wanikejeli, ati nianze, ati nipoteze barabara. Mimi nataka niwaambie hawa watu, mnapoteza wakati yenu. Mimi na hawa watu wa Mlima tuko pamoja, chanda na pete, na tunasonga mbele pamoja, na tutabadilisha Kenya tukiwa pamoja. Ama mnasemaje Murang'a? Murang'a hoye! Murang'a hoye! Tuendelee? Mimi niendelee na kuchapa kazi. Mimi niko hapa na ndugu yangu naibu wa rais Profesa Abraham Kithure Kindiki atusalimie.
Ni leo si leo, ni leo si leo, ni Ruto si Ruto. Andu aitu muriega, andu aitu ndĩramũgeithia mũrĩega. Korwo arĩa maranyona mangeithĩrie rĩera-inĩ, rĩera-inĩ, rĩera-inĩ. Mheshimiwa Rais, karibu sana hapa Murang'a. Murang'a ni fire si fire. Murang'a ni fire si fire. Murang'a ni fire si fire. Wacha nione salamu ya watu ya Murang'a, salamu ya watu ya Murang'a. Salamu ya watu ya Murang'a, salamu ya watu ya Murang'a. Mheshimiwa Rais, mimi niseme ya kwamba vile unaendelea kutujengea masoko, vile unaendelea kutujengea barabara, vile unatujengea stadium, vile unatuongezea stima, hata sisi siku ya kura tutakulipa kwa hayo maendeleo ambayo unatuletea. Andu aitu niguo kana teguo, niguo kana teguo. Kazi ambaye rais na serikali wanafanya, tunafanya hapa Murang'a, hiyo kazi ndio itatulipa wakati wa kura. Jambo la pili niseme ya kwamba hawa wananchi sio wajinga, wanajua tofauti ya mtu wa kufanya kazi na tofauti ya mtu mwingine ambaye ni mtu ya matusi na mtu ya kisirani na mtu ya hasira. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Siku ya kupiga kura ile itatetea kiongozi ni kazi ama ni matusi? Ni kazi ama ni matusi? Ni kazi ama ni matusi? Nyinyi ni watu ya wera, nyinyi ni watu ya wera. Niguo muthamaki witũ okire gũkũ nĩ ũndũ wa wĩra. Ni kazi si kazi? Ni kazi si kazi? Ya mwisho, wananchi watajiamulia na hawataki broker, mtu ya kukaa katikati ati ya kusema wewe ndiye ataamua kwa niaba ya wananchi. Mimi nataka niulize swali ya mwisho. Murang'a hoye! Murang'a hoye! Mambo ya kura nyinyi ndio mtaamua ama mtaamuliwa na mtu fulani? Nyinyi ndio mtaamua? Nyinyi ndio mtaamua? Kwa hivyo mnasema mambo ya Rais Ruto ni ngapi? Mambo ya Rais Ruto ni ngapi? Mambo ya Rais Ruto ni ngapi? Na fireman, na fireman, na fireman, na fireman, na fireman. Ati ngapi? Ati fireman ngapi? Wacha nione salamu ya fireman. Asanteni sana. Thank you very much.
Murang'a oye! Murang'a oye! Hamjambo? Tuko na furaha ama hatuna? Tuko na rais ama hatuna rais? Rais ndiye huyu, naibu wake ndiye huyu. Mheshimiwa Rais, asanti sana kwa sababu ya hii safari ya maendeleo. Nataka nikukuhakikishie nikiwa hapa Murang'a town, sisi hatuna naibu wa rais mwingine. Naibu wetu, Your Excellency, ni Profesa Abraham Kindiki. Murang'a oye!
Excellency, tuko na soko 25 na leo hii umeniuliza kama waziri wako niongeze soko ingine 3, hapo moja huko Mathioya na ingine kule Gatura Gatanga. Your Excellency, ile pesa wizara yangu imeweka, wewe ukiwemo, ni bilioni 27. Murang'a oye! Ndirauga atiriri, mbeca iria twikirite guku Murang'a kuma ministry ya Waziri Alice Wahome ni bilioni 27. Twina thoko 25, twina nyumba turaka hapa Kiharu, tuko na soko Kambirwa imeisha, Gakurwa imeisha, na hii Kayole imeisha. Your Excellency, usibabaishwe na hawa watu. Sisi ndio tulikupatia kura, na sisi viongozi wa Murang'a bado tuko hapa. Tuko hapa na ngangi yako yote, viongozi ambao wamechaguliwa na wengine wale wanakuja. Your Excellency, hata mjumbe wa hapa Kiharu ni rafiki yetu, kwa sababu Mheshimiwa Ndindi tulitafuta naye kura, na kwa hivyo kuna mambo anaongea akiwa nje ya serikali, kuna mambo anaongea ya ushuru, kuna mambo anaongea ya mafuta, kuna mambo anaongea ya uchumi. Mimi nauliza Ndindi kama ndugu yangu, hiyo mambo anaongea haiwezi fanyika ukiwa nje ya serikali. Tunauliza Mheshimiwa Ndindi arudi kwa serikali. Ya mwisho, watu wa Murang'a wanauliza Murang'a oye! Oye! Mimi nasema tu arudi kwa serikali. Asanteni sana. Asanteni sana. Asante.
Murang'a oye! Murang'a oye! William Ruto oye! Kindiki Kithure oye! Murang'a mnasema aje? Murang'a mnasema aje? Kwanza nishukuru rais, amekuja hapa mkutano, tumekuwa naye tukaangalia mradi wa affordable housing, tumekuwa naye tukaangalia mradi wa stadium. Tunataka kusema watu wa Murang'a tukae ndani ya serikali tupate maendeleo. Mkiangalia rais, mnaangalia Betty, mnaangalia viongozi wote. Asanteni sana watu wa Murang'a, na Mungu awabariki, na twauga monene tamu na igere.
Murang'a hoye! Murang'a power! Murang'a hoye! Wapa. Sawa, asante. Rais na naibu wa rais, tunataka kukukaribisha sana hapa Murang'a, hapa Kiharu, na tunasema tumefurahi kuwaona hapa Kiharu. Mumefurahi kuona rais hapa Murang'a? Mmefurahi kuona deputy president hapa Murang'a? Mimi rais, niko na mambo machache. Kwanza kabisa, Your Excellency, nataka kukushukuru kwa sababu ya kututembelea hapa. Na hawa watu, Your Excellency, wamekuwa wamekusubiri kwa hamu sana. Na tunashukuru sana kwa sababu safari yako hapa, Your Excellency, ni safari ya kazi. Umekuja kutuletea stadium, umekuja kutuletea affordable housing, umekuja kutuletea mambo ya soko, na tunafurahia sana kwa sababu ya mambo hayo.
Jambo mbili peke yake ambayo nataka kukuomba Rais. Jambo la kwanza, hapa Murang'a town tuko na shule mingi sana za primary school na pia colleges. Na unajua Rais, isipokuwa ni masomo, sidhani mimi ningekuwa nimesimama hapa siku ya leo. Kwa hivyo nataka kukuomba, tulikuwa na comrade wa hapa KMTC, Your Excellency, na wakaomba kwa sababu umejengea watu wa Michuki Technical hostels, unajengea watu wa Murang'a University hostels, wale watu ambao umeacha ni KMTC peke yao. Jambo la pili, Your Excellency, tuko pia na comrades wengine wa Murang'a University, na nitaomba muda ikikubalisha upatie rais wao kwa sababu aling'ang'ana sana kufanya campaign. Jambo la mwisho, Your Excellency, nilikuomba uongeze hawa watu wa Murang'a University hostels kwa sababu ile ambayo ilikuwa imepangwa ni kidogo sana na wengine wanaishi mpaka huko Maragua. La mwisho kabisa, mimi nimesomea shule iko hapa inaitwa Technology. Technology Primary School, Your Excellency, wameng'ang'ana na madarasa, wazazi wamejenga darasa 4 lakini wameacha slabu, wamelemewa. Kwa hivyo nakuomba ukiweza utusaidie na hizo darasa 4, hawa watu watafurahi. Pia tuko na St. Mary Primary, wanafunzi wameongezeka, pia wao wanahitaji darasa 4. Tuko na ingine iko hapa inaitwa Bidhuramji, na tuko na Mjini Primary, na tuko na Mbili Primary, na ya mwisho tuko na Kongoini. Mimi nakuomba Your Excellency, hawa watu waliniambia ni marafiki wako sana, lakini umepotea kwa muda, na baba akipotea akikuja lazima anakuja na ile mkate kubwa, si ni kweli? Kwa hivyo ukitutengenezea hiyo madarasa, hawa watu watasikia baba amekuja na watafurahi na tutakuwa tuko sawa. Watu wa Murang'a nawaomba, mumeona rais ametushikilia, si ndio? Amepatia vijana kazi, si ndio? Tuko na deputy controller hapa wa State House, amepatiwa kazi na huyu rais na ni kijana. Tuko na mimi ambaye ni kijana wa kwanza wa umri yangu katika historia ya Kenya kuongoza parastato kama ile ambayo ninaongoza leo. Kwa hivyo huyu hasemi kuhusu watu ambao wanakaa vijana, anaongea kuhusu vijana na anapenda watu wetu, na unaona pia amekuja na fireman, si ndio? Kindiki ni fire, si fire? Rais ni fire, si fire? Tutasimama na hawa wangwana na hawa viongozi wetu waendelee na kazi. Kwa hivyo mimi nimeshukuru na tunakukaribisha tena na tena hapa Murang'a na hapa Kiharu. Harambee! Harambee! Wacha nione tutam ya rais, tutam, tutam, tutam. Asanteni sana.
Chairman wa Communication Authority of Kenya. Nani kijana anajua kazi yake. Nyie mnanielewa? Na ameniuliza mambo mawili. Ameniuliza kuna mashule hapa, technology, vitu something, Maragi, Mbere, Kongoine, St. Mary, mjini. Hiyo yote ni mashule 7. Si ndio? Sasa wewe kijana, nitakutafutia milioni 25 upeleke ugawie hiyo mashule. Si ndio? Si huyu kijana ako na bidii? Si ni msukume? Sasa nitakupatia 25 million utagawia hiyo mashule yote 7, milioni 3 3, ama hiyo inatosha, alafu utaniambia. Wasimomaliza utarudi kwangu kunitafuta. Si namna hiyo? Alafu vile vile ameniuliza ya kwamba nipange nyinyi na kazi ya hapa. Si ndio? Amesema kuna watu wa KMTC hawajapata hostels.
Na ni kweli tunajenga hostels ya vijana 1200 hapa Murang'a University. Tunajenga hostels ya vijana 1200 kule Michuki Technical. Hapa KMTC sio kusahau, tulisahau. Mimi namwambia waziri wangu Alice, enda utafute pesa milioni 200 tuwajengee hawa jamaa wa KMTC pia wakuwe na hostels yao. Neguo, mnasema tuendelee ama tuendelee? Si tuendelee na kazi? Si iko siku ya siasa na tutakuja kuongea mambo ya siasa. Si saa hii tupange kazi ama namna gani? Tusomeshe watoto, tupange barabara, tupange soko, tuunganishe stima, tuunganishe maneno ya affordable housing, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Wacha nimuite dada yangu Veronica Maina ambaye ni nominated senator wetu.
Hoye! Ni wangapi wanapenda Rais Ruto? Muonyeshe two term, two term, two term. Ni wangapi wanapenda Profesa Kithure Kindiki? Rais, tunakushukuru sana kwa kufika Murang'a. Murang'a unapendwa, tunakupenda sana. Rais, hii Murang'a ulikuwa umedanganywa ati si yako, ati si ya UDA. Murang'a ni ya President William Samoei. Murang'a ni ya President William Samoei. Hebu muonyeshe leo Rais, umekuja na vitu tatu. Umekuja na ile unaita scorecard, yaani ni kama report form. Umekuja umeandika ile kazi umefanya. Wapinzani wana scorecard, wako na report form. Rais ameandika stadium ya Mumbi, Rais ameandika stadium ya Gakoigo, Rais ameandika barabara ya Mau Mau. Hiyo ni mzuri ama si mzuri? Rais ni wetu ama ni wa kwingine? Mnataka rais arudi hapa? Ni wangapi wako card hapa? Si rais ametufanyia vizuri? Ni wangapi wako card? 2027 rais, tunakuahidi hivi mkiwa na Profesa Kindiki, Kithure Kindiki, basket ya Murang'a itajaa 1 million votes. Ni two term, si two term? 10 bila, 10 bila. Rais, usiogope, lakini kabla uende kesho, sababu leo uko hapa na Murang'a. Rais amebeba kitu ingine na ni siri, nataka niwapatie hiyo siri. Amebeba kibeti na ni nzito. Mnataka aache bilioni ngapi? Aache bilioni ngapi? Rais, umeambiwa kati ya leo na kesho, kibeti ya maendeleo ya Murang'a uache bilioni 10 ya barabara ya hospitali iko hapa. Wamama wanateseka sana, wawili wanalala kwa kitanda moja ama watatu wakizaa. Tafadhali tuongezee hiyo basket, tuongezee budget, hospitali ipanuliwe. Ni sawa si sawa? Tuonyeshe rais two term, two term, two term. Na nikikuja na Vero akikuja 2027, mtasema Vero ni nini? Vero ni nini? Vero ni tick, eh? 2027 tupatane kwa ballot. Asante sana rais, karibu sana.
Andũ a Murang'a mũrĩega? Ngeithiai andũ a Murang'a mũrĩega? Nĩ inyuĩ mumĩrire ũguo nĩ kwenda William Ruto. Harambee! Harambee! Mimi rais, leo sitaongea sana kwa sababu nimefurahia vile watu wa kwetu wamekukaribisha. Na kwanza ni kushukuru rais kwa sababu ya vijana wa Kiharu. Andũ a Kiharu anake aitũ arĩa me thirikari-inĩ, nĩthĩ mũtiona karondo, nĩ mwaigua gĩturwa kĩrĩa ahetwo kĩnene, na ithuĩ mũtiona twĩna mwanake wĩtwo PS Elijah, PS wa sports, na pale State House. Rais, tunataka kukushukuru Kwa sababu yule Deputy State House Controller ni kijana wetu hapa ambaye ametoka hapa Kiharu. Rais amejaribu ama hajajaribu? Amejaribu. Mimi jameni, nawaomba andũ aitũ mendane, tweterere tureherwo maendeleo na tweterere tugatua matua maitũ tukauga wĩra wĩyaria ate wĩra wĩke atĩa, wĩra wĩke atĩa. Mimi sina mengi rais, na kukaribisha tena na tena. Ũmũthĩ ngoro yakwa nĩ yakena, nĩ ndakena nĩ ũrĩa muoka. Rĩu no nyinire ngoro yakwa nĩ ĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega. Tunawapenda Murang'a, tunawapenda Kiharu, na tushikilie Rais William Ruto wakiwa na deputy wake Kithure Kindiki. Mungu awabariki sana.
Asante. Andũ a Murang'a mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ. Mumekaribisha rais hapa Murang'a? Mumemkaribisha? Mheshimiwa Rais, mimi nitakuwa mfupi wa maneno. Hawa watu wa Murang'a ni watu wa heshima sana na ni watu wa bidii. Wafanyi biashara wengi kutoka hapa Murang'a ndio wanaendesha town yetu ya Nairobi, na hawa watu wanaelewa wanapopiga kura, wanapigia serikali ama kiongozi kura awafanyie kazi. Kweli si kweli? Tuthuranaga nigetha thirikari kana ũrĩa twathura aturutire wĩra. Nĩtiguo andũ aitũ? Na nĩkĩo ũmũthĩ president ye gũkũ oka gũtũhe report card yake ya wĩra ũrĩa aratũrutĩra na ũrĩa atũrutĩire na ũrĩa egũtũrutĩra. Nĩguo kana tiguo? Mheshimiwa Rais, wewe endelea kufanyia watu wa Murang'a na watu wa Mlima Kenya kazi vile unafanyia Wakenya wengine kona zote za Kenya. Na tukwambie na tukuhakikishie, zile siasa za matusi zisikukomeshe kufanya kazi. Wewe endelea na kazi, zingatia kazi ambayo hawa watu wa Murang'a walikupea. Sababu wakati wanasema two term, wanasema two term sababu ya kazi ambayo unawafanyia. Nĩguo kana tiguo andũ aitũ? Murang'a mũrauga atĩa? Atĩ mũrauga atĩa Murang'a? Two term ya wĩra, two term ya maendeleo. Asante, Mungu abariki.
Niko na PS wangu Bwana Elijah Mwangi. Huyu ni PS wangu, ananisaidia kwa kujenga stadium na kupanga mambo ya sports katika taifa letu la Kenya, na ni kijana wa hapa Kiharu.
Watu wa Murang'a hoye! Hoye! Nichukue nafasi hii nikushukuru sana Your Excellency President kwa kunipatia kazi. Hapa ni nyumbani, mimi ni mzaliwa hapa Murang'a na kushukuru. Kwa hii serikali, watu wa mlima umetuangalia vizuri. Tukiangalia pale State House kuna deputy controller ambaye ni wa kutoka hapa Kiharu, hapa juu. Tukienda mawaziri, tuko na mawaziri 8 including secretary to the cabinet. Tukiangalia ma PSs, kuna PSs 15 mpaka deputy head of public service. Ukiangalia ma chairman, tukiangalia Karodo, tukiangalia wale wengine Kamotho, tuko na ma chairman wengi, ma directors wa board, ma CEO. Tunakushukuru Rais. Na ile kazi umenipatia ya viwanja, nakushukuru. Ulisema tujenge Mobi Stadium. Wakati ulikuwa unafanya campaign, ulipeana ile manifesto. Uwanja umepanga Kenya yote. Kuanzia Talanta Stadium in Nairobi, tukaenda huko Voi, Busia, Kenya yote. Hapa Murang'a tuko na Sports Academy mbili. Tunakushukuru Rais. Kitu moja tu Rais, unikubalie nikiwa mnyenyekevu. Pale Mobi ile shule ilitupatia shamba eka 4. Twakuomba kwa unyenyekevu, ukiona vyema uangalie wanaweza pata ile classes, wanaweza pata dining hall ili tuweze kuaccommodate wale wasichana wengi ambao wanasomea hapo. Na Your Excellency, nikubalie niseme kimoja tu. Pale Mirira kuna irrigation scheme imekwama kidogo. Pale Mugoiri kuna irrigation scheme inaitwa Mericho. Twakuomba tukipanga budget utusaidie tu revive hiyo. Asante sana. Sisi zote tunasema tu 2. Asante.
Tufuatilie ushuru, ndio hiyo keki ya ushuru ikikatwa, Kiharu inapata, Mathioya inapata, Maragwa na kule kwingineko. President athiĩ na mbere na kũruta wĩra, na githĩ tũtikarora kandi iria mũratũiyũrĩria? Si ni two term? Kila kiongozi ambao kwa kiti arorerwo scorecard yake. Kwa hivyo, Your Excellency, usisikize yenye iko nje. Tunaangalia scorecard yako, unapata gapi kulingana na manifesto yako. Kwa hivyo endelea na kazi. Ni William na Kindiki, ni William na Kindiki. Ehe, thank you so much.
Ambaye ananisaidia na kazi ya ICT.
Harambee! Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi sina mengi ya kusema. Ile kazi umetia ya kuunganisha Kenya kwa mtandao, mimi nafanya vilivyo, lakini demoria andũ aitũ mũndũ ũrĩa wĩna kahiũ ti ũyũ, ũyũ tiwe wĩ mbucĩrĩ, tiwe wĩna indo. Nĩ mũrenda indo ciũka gũkũ Murang'a? Wangapi wanasema mali kuja Murang'a? Wangapi wanasema mali kuja Murang'a? Asante, Mungu awabariki. Thank you.
Niko na gavana hapa wa kutoka Tharaka Nithi anaitwa Muthomi Njuki. Wewe gavana, sema tu jambo.
Watu wa Murang'a oye! Watu wa Murang'a oye! Watu wa Murang'a, mimi niko na swali mbili peke yake. Watu wa Murang'a wanajulikana kwa ng'ombe za maziwa, kweli ama urongo? Munapenda ng'ombe kwa sababu ya maziwa ama kwa sababu ile kelele inafanya? Munaipenda kwa sababu ya vile inapiga kelele ama kwa sababu ya maziwa? Ya pili, najua mnapenda ng'ombe ya maziwa mpaka mlikuwa na gavana alikuwa anaitwa Wa Iria. Niko na swali ya pili. Unaweza penda ng'ombe na uchukie maziwa yake kweli? Unaweza penda ng'ombe, unaweza penda maziwa yake na uchukie ng'ombe? Kwa hivyo ukipenda maziwa ya ng'ombe lazima pia upende ng'ombe. Kweli ama urongo? Sasa wenye maendeleo ile nimeona hapa leo, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, watatoka kwa hesabu yenu ya aje ya 2027, yet ndio wanaleta maendeleo. Hatuwezi pokea maendeleo na baadaye tuseme hatutaki nini? Mimi nitafikisha hapo nikiuliza nyinyi ni tuta ama si tuta? Nyinyi ni tuta? Na pale pengine pa Deputy President tuko tuta ama tuko one term? Tuko four term? Tuko four term? Ni wangapi wanasema two term, two term, two term, two term, two term, two term? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Niko na Eric Wamumbi, mbunge wa kutoka hapa Mathira, majirani zenu huko.
Watu wa Murang'a hoye! Murang'a hoye! Watu wa Murang'a nimewatolea kofia. Yaani mmejitokeza namna hii kuona huyu rais mchapakazi, Rais William Ruto, kwa muda wa miaka 4, barabara imeendelea, soko imeendelea, affordable housing imeendelea, stima imeendelea. 2027 tutakwama na wewe rais, na tunataka kukwambia rais, endelea na kazi. Hawa vijana watasimama na wewe, hawa vijana wamejipanga na wewe. Vile naona hawa vijana wamejipanga na Karondo, hawa vijana vile wamejipanga na Karondo, pia wamejipanga na wewe 2027. Na 2027 tunasema tamu ni ngapi? Tamu ni ngapi? Kindiki ni fire si fire?
William Ruto ni fire, si fire? Rais, tuko na rais hapa, president wa Murang'a University. Rais, nataka kukuomba upatie huyu president wa Murang'a University dakika moja peke yake aongee kwa niaba ya comrades. Comrades power! Comrades power! Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Wakati akuje, wakati anakuja, wewe Bwana Kihungi. Haya, wacha huyo muungwana aseme.
Harambee! Harambee! Karondo ni two term, si two term. Kindiki ni two term, si two term. Ruto ni two term, si two term. Murang'a inasemaje? Munipe two term, two term, two term. Asante, asante sana. Ya kwanza nitaongelea new funding model. Before uingie kwa kiti, tulikuwa nalipa fees mingi sana, lakini new funding model umeleta usawa. Wale wanafunzi wanatoka familia chini wanalipa very slow prices. Asante sana. Number two, as you have promised, hostels ya university. Tuko na crisis ya nyumba hapa, every time tuna admit wanafunzi tuko na shida sana. Sasa tunaomba uappoint ianze sasa hivi. Haya, ya mwisho hii nikisahau comrades wataniua. Sasa hao macomrades wanakukaribisha Murang'a na wanakupenda sana. Tulirauka leo saa 12 asubuhi. Comrades power! Comrades power! Sasa kwa sababu leo ni Friday, utufurahishe comrades. Unaona ukisema tu neno moja, roho zao itakubali. Asante sana. Alafu ya mwisho, haya ya mwisho, sisi kama Gen Z tumekuja na movement inaitwa YR27. Hii YR27 inaitwa Youth for Ruto. Tumefanya mkutano mingi hapa, tumefanya Kirinyaga na tunataka tukupe kofia moja ya Youth for Ruto. Asante sana.
Haya, Bwana Kihungi, 1 minute, wewe kijana kuja. Sasa huyu kijana, Comrades power.
Okay.
Comrades power. Huyu kijana anasema niweke mawe. Ati amesema? Ati amesema? Ati amesema? Ati amesema? Sasa wewe kijana, mimi nitaweka mawe. Wewe Karondo, kwa sababu hawa ni vijana ndugu zako, nitakupatia milioni 2 ya kupanga hawa macomrades. Si ndio? Si ndio? Sawa kijana. Haya, mheshimiwa.
Harambee. Mimi naitwa Kihogi, mjumbe ya Kangema. Langu ni kushukuru His Excellency the President nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Wa kerĩ njokerie aikari a Kĩharũ ngatho nĩ gĩtĩo kĩrĩa muonia mũthamaki, tondũ ithuĩ tũrĩ mũriganio Kangema na Kĩharũ nĩgetha maũndũ maitũ marĩa me thirikari-inĩ matuĩke ma gũthiĩ na mbere. His Excellency, I'm a witness ya kwamba Mau Mau zote zilikuwa zimesimama. Kwa sasa rais amelipa Mau Mau, contractor anadai only 6 million. Contractor anadai only 6 million. Na sisi watu ya Kiharu tuko na Mau Mau ambayo imetoka Wango imeteremuka mpaka hapa Kiharu, part of Mau Mau. Na His Excellency hata hiyo ilisimama na contractor amelipwa. Kwa hivyo tunakushukuru Rais, na tutasimama na wewe utufanyie maendeleo, na tutasimama na wewe mpaka dakika ya mwisho. Asante sana. Thank you very much.
Mimi nimesema asanteni sana. Nasema asanteni sana kwa kunikaribisha Murang'a. Na mimi I want to give you one assurance. Mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu chini, tutatembea pamoja mpaka tubadilishe taifa letu la Kenya. Tusikubali ukabila, tusikubali chuki, Tusikubali kisirani, tuwachane na matusi, Kenya iweze kusonga mbele. Kwa hivyo mimi nasema asante sana. Niko na spika wetu Bwana Mokoha, jameni mpigeni makofi. Niko na Moses Kuria, mpigeni makofi. Niko na wakili Kimotho, mpigeni makofi. Na watu wengine wengi, asanteni sana. Mwathani amurathime. Mungu awabariki jameni, tunawapenda sana. Thank you very much and God bless you.